J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Tuko na Fumau bin Mjeje, tulipiga naye story siku kadhaa ambazo zimepita. Leo tunapiga naye story pia tena kuweza kufahamu vile ambavyo dirisha la usajili limefungwa, usajili mpya ndani ya Dar es Salaam Young Africans, vile ambavyo yeye anauona kwa wakati wake. Fumau bin Mjeje huyu hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh ndugu yangu, vipi hali?
Shwari sana.
Good, nimetupia, nimewaka. Si unajua mimi kwa shabiki wa Yanga lazima uwe smart. So tunakuwa shabiki wa Yanga kama nani Kisugu, kwa hiyo lazima uwe smart kidogo upendeze. Vitu kama hivi.
Weekend vipi na mvua za Dar es Salaam?
Weekend raha na inapendeza, na haswa uwe umeoa kama mimi. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye nini lazima utahangaika kwenda huko maeneo ambayo husiki, lakini na washauri tu vijana waoe. Muda huu ndo wa kwao.
Vipi Fumau bin Mjeje, vitu ambavyo vinaendelea kwenye klabu yako ya Dar es Salaam Young Africans? Tulikuja mara ya mwisho ilikuwa bado dirisha la usajili inaendelea, tetesi ni nyingi sana tukazungumzia, ukamzungumzia Engineer Hersi, lakini dirisha hatimaye limefungwa na tayari tumeona wachezaji ambao wamesajiliwa. Dar es Salaam Young Africans ni watatu. Tunamuona Shekani Ibrahim ambaye pia amesajiliwa pale ni Augustine Okrah, tushamzungumzia. Amesajiliwa pia Joseph Guede maarufu kama Joe Magoli sasa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Usajili umeuonaje kiujumla?
Usajili ni mkubwa na usajili ambao wa malengo na usajili ambao unalenga kitu gani turekebishe. Sisi hatubomoi timu, hatutaki kuanza mwanzo ndo wanachofanya wenzetu. Usajili wa dirisha dogo unaita michezaji kibao, tuanze kuhesabu. Kaita forward mbili. Si ndio? Yule mrefu yule na mwingine kutoka Zambia, sijui kiungo sijui nani. Huyo hapo wawili. Tumchukue nani huyo? Kuna mtu kamchukua Zanzibar, sijui anaitwa nani yule dogo, kachukua yule Karabaka. Kaleta Dulambabe, kamanda yule Dulambabe, ndugu yake Dulambabe.
Anaitwa Babakar Sala.
Babakar Sar. Kaka Dulambabe ndugu yangu. Watano. Sasa wachezaji wote watano, si dirisha kubwa hilo kabisa. Hiyo dirisha kubwa. Hakupasa kufanya vile, wameiharibu timu yao na la watazidi kuharibikiwa. Leo nadhani umeona kwenye kikao chao kilichotokea. Yaani kiongozi wao anawaona wale wapuuzi, mashabiki wa Simba wote. Kwa hiyo anapokuwa shabiki wa Simba ni mpuuzi, si kwa mimi. Ni nani? Mwenyekiti Mangungu Murtaza amewaita wapuuzi. Every shabiki wa Simba ni mpuuzi. Kutoka kwa nani? Murtaza Mangungu. Ushamuona Engineer Hersi anatoa kauli chafu? Ushamuona Ali Kamwe anatoa kauli chafu? Tunazungumza fact ya mpira. Yaani Simba wamechanganyikiwa sasa hivi, hawaelewi nini wafanye. Na kilichowachanganya si nyingine ni nani? Joseph Guede, Joe Magoli. Dadeki. Oh, ajiti la miraba minne. Unaambiwa huyo kashaye kushinda mechi, yaani alishinda goli vyumba vya kubadilishia nguo. Hatari ni forward kweli kweli, kusko anajua. Nimtaje? Umuite Joe Magoli, dimbani anakichafua. Alishawahi kushinda goli akiwa vyumba vya kubadilishia nguo. Joe Magoli. Yule ndo anawachanganya Simba wote. Yaani usajili wake yule ndo ameitisha hadi kikao. Ambapo mafanikio yao ametaja kufungua WhatsApp channel. Brother, mimi nimefungua jana WhatsApp channel na nimemwadi Godi Yanga na wengine. Hayo mafanikio. Timu inaongozwa kiholela holela. Eti WhatsApp channel eti mafanikio. Nyingine eti kwa wabunifu. Wabunifu kibegi. Sasa wao WhatsApp channel na mimi Yanga kujivunia kumzalisha mshairi, kipi mafanikio? Si bora hata mimi mafanikio. Kwa Simba wanaendesha klabu yao kiholela holela sana, yani kiovyo ovyo. Na yote anayowachanganya ni huyu Engineer Hersi Said, kile kichwa.
Na mimi naamini engineer anaanzisha tusheni Salamanda Tower. Atafanya for free, kikubwa njoo na daftari la mistari midogo na mifupi na la hisabati, anafundisha.
Tuition ya nini unaizungumzia?
Tusheni ya viongozi. Ina maana hapo fursa kwa viongozi wa Simba bure watafundishwa, hawalipi ada. Waje na daftari la mistari mikubwa na midogo na daftari la vyumba, waelekezwe jinsi gani ya kuongoza timu. Ile ndio roho ya Afrika sasa hivi na ndio roho ya wananchi. Imefika kipindi kama ninavyosemaga, rais wa CAF anachukua ushauri kwa nani? Engineer Hersi. Hawezi kufanya vitu sasa hivi bwana Hersi hapa nifanyaje? Hersi anambia kaka fanya 1 1 1 2 3. Na ndio maana tunaendelea. Tumefanya usajili wa kurekebisha mapengo yetu, Yanga yetu itakuwa nzuri kabisa na haitamaniki. Yeah.
Bwana, juzi kati ilikuwa ni birthday yako. Katika watu wengi sana niliona alikuishi pale. Mmoja wapo umemzungumzia hapo, Engineer Hersi. Ulipata nafasi ya neno lolote kuambia katika mwaka huu ambapo umetimiza miaka kadhaa siku yako ya kuzaliwa?
Engineer mimi niseme ni mtu wangu wa karibu na rais wangu, bosi wangu, na atapoona mimi siku zote nitapofanya jambo kubwa lazima atakuja tu. Bwana hapa umefanya vizuri, na atapoona nimekosea basi atanitafuta, hapa hujafanya vizuri, nenda hivi na hivi, unahitajika wewe kijana, pita hapa. Unajua yule mtu mzima na anaelewa, na ogopa sana mtu anaitwa engineer. Na ndio maana kina Mangungu wanawatukana mashabiki wao. Kwa hiyo engineer ni mtu ambaye amenyooka. Mimi amenishauri kwa mengi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.